Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, na kukaribisha tena siku nyingine nzuri ya leo. Hii ni sehemu ya tatu kipengele cha pili, tukiangazia utambulisho wa Yesu ni nani kwa mujibu wa maandiko. Sehemu ya kwanza tuliangalia jinsi Yesu anavyotambulishwa kama Mungu, na kama ukupata nafasi ya kuangalia sehemu hiyo ya tatu kipengele cha kwanza, bonyeza linki hapa juu, itakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu hiyo ya tatu kipengele cha kwanza cha Yesu ni nani. Na siku ya leo utakwenda kujifunza Yesu kama malaika wa Bwana, Yesu kama malaika wa Mungu, Yesu kama Mikaeli na Yesu kama malaika mkuu. Utambulisho huu una maana gani kwetu na kwa nini Yesu anaitwa malaika hali tukijua kwamba malaika ni viumbe na Yesu Kristo sio kiumbe, Yesu Kristo ni Mungu. Basi kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, tupate ombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi tunapokwenda kujifunza neno hili la siku ya leo. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina. Kama ambavyo nilikwisha kukuambia, siku ya leo tutakwenda kujifunza somo linaloangazia Yesu kama malaika wa Mungu, Yesu kama malaika wa Bwana, Yesu pia kama malaika mkuu Mikaeli. Nakwenda kuanza na kitabu cha Mwanzo sura ya 16, wakati Hajiri akiwa anamkimbia Sara baada ya kuona anateswa sana, mateso yamekuwa mengi, malaika wa Bwana anamtokea na kuzungumza naye maneno kadhaa. Anasema, malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyo katika njia ya kuendea Shuri. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Katika fungu tulilolisoma tunaona malaika wa Bwana anamtokea Hajiri na anazungumza naye baadhi ya mambo, na moja ya mambo anayoyazungumza ni kwamba anamwambia Hajiri kwamba yeye huyu malaika wa Bwana atauzidisha uzao wa Hajiri, kitu ambacho kiumbe aliyeumbwa hawezi akafanya isipokuwa muumbaji mwenyewe. Na katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 16 tukisoma fungu la 13 tunaona kile ambacho Hajiri anazungumza kuhusu huyu malaika ambaye alimtokea. Anasema, akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Kwa hiyo Hajiri alitambua kwamba huyu malaika aliyemtokea hakuwa malaika wa kawaida, bali ni Mungu anayeona, kwa sababu hata hapo jangwani aliweza kumuona. Na malaika huyu huyu katika kitabu cha Mwanzo 21:17 tunakutana na maneno yafuatayo akiwa anazungumza na yule yule Hajiri tuliyemsoma kwenye Mwanzo 16, anasema, Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Kwa hiyo Biblia inasema moja, huyu aliyemtokea Hajiri alikuwa ni Mungu, na wakati huo huo Biblia inasema pia huyu aliyemtokea Hajiri alikuwa ni malaika wa Bwana, na huyu malaika wa Bwana anazungumza naye kutoka mbinguni, anamwambia usiogope, kwa sababu Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Kijana alikuwa akilia kwa sababu ya kiu ambayo kwa jinsi ilivyokuwa kali na kwa jinsi jangwa ambavyo joto lake ni kali, basi Hajiri alikaa mbali asione kijana anavyofariki kwa sababu ya kukosa maji. Lakini malaika wa Bwana anamwambia usiwe na wasiwasi, kwa sababu Bwana amesikia kilio cha kijana huko aliko. Maneno kama haya haya tunayakuta yakizungumzwa na malaika wa Bwana kwa Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo 22:11 hadi 12. Malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni kama ambavyo alizungumza na Hajiri kutokea mbinguni. Anasema, Akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Malaika huyu huyu aliyezungumza kutokea mbinguni na Hajiri anazungumza pia na Ibrahim kutokea mbinguni, akimwambia sasa inatosha hapa ulipo, mpaka hapa ulipofikia, kwa sababu ninajua sasa ya kwamba unamcha Mungu wa kweli, kwa maana haukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Na hii inamaanisha kwamba kumbe huyu malaika wa Bwana, ibada ambayo Ibrahimu alikuwa anaifanya ya sadaka ilikuwa inatolewa kwa ajili ya huyu malaika, na anamwambia Ibrahimu, inatosha, usimdhuru kijana, kwa sababu sasa najua kwamba unamcha Mungu kweli, kwa maana haukunizuilia. Yaani huyu malaika wa Bwana anadai kwamba yeye anaabudiwa, ibada ambayo Ibrahimu anaifanya kwa Mungu, kumbe huyu malaika wa Bwana ndiye huyo Mungu ambaye anapokea hii ibada. Ndicho ambacho kinazungumzwa kwenye hili fungu. Mambo ya kushangaza sana haya. Katika kitabu cha Mwanzo 31 fungu la 11 na la 12 tunasoma maneno yafuatayo: na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wanamilia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Kwa hiyo malaika huyu anamtokea Yakobo hapa na anamwambia mimi ni Mungu. Yaani huyu malaika ni Mungu. Ni Mungu yupi? Mungu wa Betheli, Mungu ambaye alimtokea wakati akiwa anamkimbia kaka yake Esau pale Betheli, na Yakobo kwa ufunuo ule ambao Mungu alijifunua kwake akaweka nguzo ya jiwe alafu akamiminia mafuta juu ya hilo jiwe. Kwa hiyo anamwambia kwamba mimi ni Mungu yule ambaye nilikutokea Betheli, na sasa ondoka, toka katika nchi hii urudi mpaka nchi uliozaliwa. Huu ni wakati wa kutoka sasa, kutoka katika nchi ambayo alikuwa amekimbilia kwa mjomba wake Labani, na sasa arudi katika nchi ambayo alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza habari za malaika huyu ambaye tumejifunza katika walipomtokea Ibrahimu, anajitambulisha kama anayepokea ibada, lakini pia hapa anajitambulisha kama Mungu ambaye alimtokea Yakobo hapo awali. Na tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 32:30, Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kwa hiyo Yakobo alitambua kwamba amekutana na Mungu, huyu malaika wa Bwana, na anasema amekutana na Mungu uso kwa uso, lakini Mungu huyu ameinusuru nafsi yake isiweze kuangamia. Sasa tukitoka katika kitabu cha Mwanzo tunaelekea moja kwa moja katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Na katika hii sura ya 3 tunakutana na kisa cha huyu malaika wa Bwana alipomtokea Musa katika kijiti kilichokuwa kikiwaka moto. Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akamwambia, nitakapofika wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa hiyo tukisoma katika hii Kutoka sura ya 3 tunaona jinsi ambavyo neno malaika wa Bwana linatumika wakati huo wa neno Mungu linatumika wakati huo neno Bwana linatumika kwa huyu huyu mmoja aliyemtokea Musa, kwa maana kwamba huyu malaika wa Bwana pia ni Mungu, lakini pia ni Bwana, lakini pia ni niko ambaye niko. Na niko ambaye niko inamaanisha Yehova, yaani maana yake ni Yehova. Kitabu cha Yohana 8:58 Biblia inatuelezea huyu niko ambaye niko ni nani. Nasema Yesu akawaambia, amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Kwa hiyo huyu mimi niko ambaye ametajwa katika kitabu cha Kutoka 3 ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Na kwa sababu ndiye Yesu Kristo mwenyewe, kumbe basi yule malaika tuliyemsoma ambaye wakati fulani anaitwa Mungu, wakati fulani anaitwa Bwana, wakati fulani anaitwa malaika wa Mungu, kumbe ni Yesu Kristo mwenyewe. Na kwa sababu ni Yesu Kristo mwenyewe, basi hatupaswi kushangaa alipojiita Mungu wa Betheli alipomtokea Yakobo, na hatupaswi kushangaa alipomwambia Ibrahimu kwamba sasa najua unamcha Mungu kweli kwa sababu haukunizuilia mwanao wa pekee. Hebu tuendelee kusoma habari za huyu malaika wa kustaajabisha katika hili Agano la Kale. Kutoka 13:21 na Kutoka 14:19 tunasoma yafuatayo: Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba yule ambaye aliwaongoza wana wa Israeli alikuwa ni Bwana. Lakini sura ya 14 inatuambia huyu huyu aliyewaongoza wana wa Israeli alikuwa ni malaika wa Mungu. Kwa hiyo huyu Bwana ni huyo huyo malaika wa Mungu na ni huyo huyo Kristo kama ambavyo tumejifunza katika Yohana 5:58. Tunaendelea na habari hizi za malaika huyu wa Mungu au malaika wa Bwana katika kitabu cha Waamuzi sura ya 2 fungu la kwanza. Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgal kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu, nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Malaika huyu wa Bwana anasema yeye ndiye ambaye aliwasafirisha wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa hadi kuelekea katika nchi ya Kanaani. Lakini zaidi ya hapo anasema kwamba yeye ndiye aliyeweka kiapo na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na yeye anaahidi kuto kukivunja kiapo hicho. Na tukirudi katika somo la pili, somo la tatu sehemu ya kwanza, tulipokuwa tunajifunza habari za Yesu kama Mungu, tuliona kwamba huyu ambaye aliweka hiki kiapo alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo huyu malaika wa Bwana alikuwa anasimama badala ya Yesu Kristo mwenyewe. Swali jingine sasa, tumeshaona kwamba huyu malaika wa Bwana ndiye malaika wa Mungu, lakini pia ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Vipi? Swali jingine ni je, huyu malaika wa Bwana ndiye Mikaeli malaika mkuu? Kitabu cha Zekaria sura ya 3 fungu la kwanza na la pili tunasoma, kisha akanionyesha Yeshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee e Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Kwa hiyo tunaona hapa Shetani anajaribu kushindana na malaika wa Bwana kwa habari ya kuhani huyu Yoshua, na kitu ambacho anakisema huyu malaika wa Bwana ni Bwana akukemee. Jambo kama hili hili tunaliona katika kitabu cha Yuda 1 fungu la 9, wakati shetani pia alipokuwa akishindana na Mikaeli kwa habari ya mwili wa Musa tunasoma, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Kwa hiyo vile vile ambavyo malaika wa Bwana alijibu katika Zekaria, ndivyo hivyo hivyo pia ambavyo Mikaeli malaika mkuu anajibu kwa habari ya mwili wa Musa. Tunaona jinsi ambavyo kuna uhusiano sana kati ya huyu malaika wa Bwana au malaika wa Mungu na Mikaeli malaika mkuu. Lakini ili kuweza kuelewa zaidi na kupata mwanga zaidi, tusome katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo tunajifunza hapa katika tukio la Yesu, la ujio wa Yesu mara ya pili, Yesu atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, lakini pia atashuka na sauti ya malaika mkuu. Na sauti hii ya malaika mkuu ndiyo itakayowafufua kwanza wale waliokufa katika Kristo. Tunasoma katika kitabu cha Danieli sura ya 12 fungu la kwanza na la pili maneno yafuatayo: wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Danieli anazungumzia tukio lile lile la ujio wa Yesu mara ya pili, na anasema huyu atakayekuja kufufua wafu, wengine wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu ya milele ni Mikaeli. Na tumesoma katika kitabu cha Wathesalonike kwamba tukio la ujio wa Yesu mara ya pili litahusisha Yesu mwenyewe akiwafufua watu kwa sauti ya malaika mkuu. Na hapa tunaambiwa kwamba Mikaeli ndiye ambaye atakuja na yeye ndiye ambaye atawafufua watu. Yohana pia anazungumzia tukio hili katika Yohana 5:28 na 29, anasema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na sauti inayotajwa hapa ni sauti ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yohana anasema sauti itakayowafufua watu ni sauti ya Yesu Kristo. Kitabu cha Wathesalonike kinasema sauti ambayo itasikiwa na wafu na watafufuka, wengine uzima wa milele, wengine mauti, ni sauti ya malaika mkuu. Na kitabu cha Danieli kinasema huyo ambaye atakuja kwa ajili ya kuwafufua watu, wengine wapokee uzima wa milele na wengine wapokee mauti ya milele, ni Mikaeli. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe Mikaeli ni huyo huyo Kristo, lakini huyo Mikaeli ni huyo huyo malaika wa Bwana, lakini pia ni huyo huyo malaika wa Mungu na pia ni huyo huyo malaika mkuu. Sasa swali la msingi ambalo kila mmoja ambaye anatazama video hii anaweza akawa anajiuliza, sasa inamaanisha nini kwa Yesu kuitwa malaika? Kwa nini Yesu aitwe malaika na wakati Yesu ni Mungu? Neno malaika la Kiebrania ni malak. Kwa hiyo neno malaika ni mjumbe. Na sasa kwa sababu malaika ni mjumbe, kwa hiyo neno hili lilipokuwa likitumika kwa Yesu Kristo halikumaanisha malaika kwa maana ya kiumbe kama ambavyo wengi huwa tunapenda kulimaanisha tunapotaja malaika, lakini kwa linamaanisha malaika kwa maana ya mjumbe. Hebu sasa tukasome mafungu kadhaa ambayo yanatuonyesha matumizi ya neno hili malak kama mjumbe linavyotumika hata kwa wajumbe wa kawaida wa kibinadamu, wanadamu hawa hawa ambao Mungu aliwatumia hapa hapa duniani. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:2 inasema, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Kwa hiyo tunasoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza 19:2 kwamba Yezebeli anatuma mjumbe kwa Eliya, na neno mjumbe lililoandikwa hapo ni neno lile lile malak ambalo linatumika au linatafsiriwa kama malaika mahali kwingine. Hagai 1:13 neno hili malak pia linapatikana, inasema, ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Hilo neno mjumbe baada ya kutajwa jina Hagai ni neno lile lile malaka ambalo linatafsiriwa kama mjumbe, lakini pia mahali kwingine linatafsiriwa kama malaika likiwakilisha mjumbe pia vile vile. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 hadi fungu la 12, hapa tunakutana na ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao unapaswa kwenda kwa kila taifa, lugha na jamaa katika nyakati hizi za mwisho. Na Biblia inasema kwamba hawa ambao wanapeleka huu ujumbe ni malaika. Kitabu cha Life Sketches of Ellen G. White ukurasa wa 429 inasema malaika wanawakilishwa wakiwa wakiruka katikati ya mbingu wakitangaza kwa ulimwengu ujumbe wa onyo na kuwa na uhusiano wa moja kwa moja juu ya watu wanaoishi katika siku za mwisho za historia ya dunia hii. Hakuna anayesikia sauti ya malaika hawa kwa kuwa wao ni ishara ikiwakilisha watu wa Mungu wanaofanya kazi kwa upatano na ulimwengu wa mbinguni. Kwa hiyo hawa malaika watatu wanaotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 hadi la 12 si wengine bali watu wa Mungu wa nyakati za mwisho, lakini wanatambulishwa kama malaika. Na tunasoma katika kitabu cha The Signs of Times, Agasti 25, 1827, Wayahudi kama watu hawakutambua kwamba Masihi waliyemkataa ndiye malaika aliyewaongoza baba zao katika safari zao jangwani. Hadi leo hii pazia liko juu ya mioyo yao na giza lake linaficha kwao habari njema ya wokovu kupitia kwa wema wa mkombozi aliyesulubiwa. Nukuu hii inaendelea kukazia ukweli kwamba malaika wa Bwana anayetajwa katika Agano la Kale akiwaongoza na kuwatangulia wana wa Israeli ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tumejifunza kwamba huyu malaika wa Bwana anafufua. Huyu malaika wa Bwana alisafirisha wana wa Israeli tokea Misri hadi nchi ya Kanaani. Huyu malaika wa Bwana ndiye aliyeweka agano na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na huyu malaika wa Bwana anapokea ibada za watu wake duniani. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo 19:10 inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Yohana alipojaribu kumsujudia huyu malaika wa kawaida ambaye siye Yesu Kristo, huyu malaika anamwambia, hupaswi kufanya hivyo, kwa sababu mimi na wewe sote tu wajoli wa Bwana, sote tunafanya kazi ya Mungu, na unayepaswa kumsujudia ni Mungu peke yake. Kwa hiyo malaika wa kawaida hawezi akakubali kupokea ibada isipokuwa aliyeasi, mwovu Ibilisi, ambaye tunasoma katika Mathayo sura ya 4, wakati anamjaribu Yesu anataka ibada kwa sababu tayari amekwisha kuasi, na Yesu anamjibu kama ambavyo Yohana anaambiwa na huyu malaika kwamba anayepaswa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Lakini pia tumejifunza kwamba malaika huyu wa Bwana atakuja kuhukumu ulimwengu. Na pia tumejifunza kwamba huyu malaika wa Bwana ndiye Mikaeli, huyu malaika wa Bwana ndiye malaika mkuu, na huyu malaika wa Bwana ndiye Yesu Kristo, pasina kuwa na wasiwasi kabisa. Na baada ya kuelewa huyu malaika wa Bwana ni Yesu Kristo mwenyewe, basi inaweza ikatusaidia sana wakati fulani tuweze kuelewa ukubwa na upana wa baadhi ya aya ambazo huwa tunazisoma. Kwa hiyo baada ya kujifunza kwamba kumbe huyu malaika wa Bwana ni Yesu Kristo mwenyewe, ndipo sasa nikaweza kuelewa maana halisi ya fungu la kitabu cha Zaburi 34 aya ya 7. Inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Wengi wanaposoma hili fungu huwa wanafikiria kwamba wale wanaomcha Bwana basi Bwana anawatumia wale viumbe malaika.
ili kuweza kuwalinda. Lakini kumbe neno linachokisema ni tofauti kabisa na kile ambacho huwa tunakifikiria. Kumbe hili fungu linachosema ni kwamba wale wanaomcha Bwana, Yesu anafanya kituo kwao. Ndiposa tunaona jinsi ambavyo fungu hili lina maana kubwa sana katika maisha yetu, kwamba kumbe pale ambapo tunatoa maisha yetu kwa ajili ya uchaji wa Mungu, Yesu mwenyewe anafanya kituo kutulinda ili kutuokoa. Mungu akakubariki unapoendelea kutafakari ujumbe huu wa siku ya leo, na usije ukadanganyika kufikiria kwamba Yesu kuitwa malaika ni kumshusha hadhi yake. Hapana. Neno ambalo limetumika kama malaika katika Biblia linamaanisha mjumbe, na mjumbe tumeona linatumika kwa Yesu, lakini pia mjumbe linatumika hata kwa sisi ambao tunapeleka ujumbe nyakati za mwisho. Mjumbe linatumika kwa malaika mbinguni ambao wanaleta habari njema hapa duniani. Na kwa hiyo haimaanishi kwamba mjumbe au malak kwa maana ya malaika ni wale viumbe tu ambao Mungu aliwaumba mbinguni. Kwa hiyo Mungu atukubariki na ukaweze kuwa na tafakari njema, na nikusihi uweze kuombea sana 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 mfululizo wa masomo haya. Mungu akaweze kuwa pamoja nasi tunapoendelea kurekodi vipindi hivi, na vikaweze kukamilika kwa uzuri kabisa na vikaweze kuwa baraka kwa watu wengi. Sehemu inayofuata tutakwenda kujifunza mahali ambapo wengi sana najua wanatamani kuweza kupaelewa vizuri, inamaanisha nini Yesu Kristo kuitwa mwana wa Adamu au mwana wa Daudi. Na baada ya hapo utaangalia kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Na tukishajifunza kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu, tutajifunza kitu kingine cha msingi, Yesu kama kuhani wetu mkuu inamaanisha nini kwetu katika maisha yetu ya Ukristo. Basi Mungu akubariki, na kama hauja subscribe katika channel yetu, basi bonyeza subscribe hapo chini, na unaweza ukabonyeza button ya like na ukaacha maoni yako hapo chini kuweza kusaidia video hii kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kuwa mbaraka kwa watu wengi wengi zaidi. Lakini pia kuna button ya share hapo, unaweza ukabonyeza na ukashare na ndugu jamaa na marafiki, sote kwa pamoja tukabarikiwa na kweli hizi za msingi, hasa kwa wakati huu wa mwisho ambapo tunapaswa kumcha Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Basi kwa kuhitimisha, tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema wako na ulinzi wako. Tunashukuru kwa ujumbe ambao umezungumza nasi siku ya leo. Tunaomba Roho yako akatusaidia kuweza kuelewa zaidi na kuona umuhimu wa kuweza kutambua mambo haya, tusije tukadanganyika na upepo wa mafundisho ya uongo ambao unaenea huko ulimwenguni. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina.
Jina lake latosha kuleta amani, yeye ni njia, uzima na ufufuo. Naye Roho wa Bwana ametangulia, kwani tumekusudiwa kupaa naye.